Kubu Master. Yeah.
Baenjo, nilikuwa nakuja kwako.
Kufanya nini?
Mtoto anaumwa na toka jana hajala kitu chochote. Basi hivyo, naomba unisaidie hata 2000 tu.
We mwanamke wewe, hivi una akili kweli? Nimeshakwambia simtambui na simjui, na halafu sina mtoto.
Yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi
Baenjo,
niumie. Mikono juu nainyosha, naona bora kuondoka, huenda hukunipenda, ndo maana huofi kunitenda. Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, juu inauma. Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, juu inauma. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie.
Hapana Karoli, naweza nikapata mimba.
Sara, huwezi ukapata mimba, na hata kama ikitokea umepata mimba, mimi nipo tayari kukuoa.
Haiwezekani.
Nishasamehe mambo mengi ila bado
Nikwambie kitu kimoja, na aheri tuyache tu mapenzi yetu, kwa sababu ni mapenzi ambayo hayana faida.
Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka.
Kweli hautonidanganya?
Kabisa, userious, kwa sababu ninachokizungumza natoka ndani ya moyo wangu.
Kabisa kabisa, hautonidanganya?
Na serious.
Basi sawa, mimi niko tayari.
Sadi Sadi Vice.
Yote mahaba wendo wangu mama, usinipimie kibaba, kitani kawa noma. Wanga wanasema misifai kuwa nawe, nipe mapenzi ya kweli, masnitch wapagawe. Ongeza wivu kama kweli unanipenda, usinipe maumivu nikajuta kukupenda. Una sifa tele tukiwa kitandani, mapenzi ngekuwa shule usingefeli mtihani. Nikuite nani ili na wewe furahi mbele au wife sema.
Kubu Master. Ah, Hadi B, yeah. Ah. Hatuachani kwa maneno yenu, labda pange Mungu, wala siwazi kuwa mbali nawe. Hatuachani kwa maneno yenu, labda pange Mungu, wala siwazi kuwa mbali nawe. Amchukue Mungu au anichukue, ila siyo kuachana usiku na mchana, Tasema sana ikiwa na kiu yendo maji yangu, mchana kuna jua kali natuliza moyo wangu. Nampenda, nampenda yeye ni wangu. Nampenda, nampenda yeye ni wangu. Hatuachani kwa maneno yenu, labda pange Mungu, wala siwazi kuwa mbali nawe. Hatuachani kwa maneno yenu, labda pange Mungu, wala siwazi kuwa mbali nawe. Stress za nini kisa maneno na puzia yenu misemo, wala hata siumii, tumeshibana kitambo. Hata nikimwacha nyinyi mnapata nini? Hata akiniacha nyinyi mnapata nini? Nampenda, nampenda yeye ni wangu.
Kule kuna kitu ulisema kwamba unataka kuniambia. Ni kitu gani? Naomba uniambie.
Nikwambie kitu?
Ndio.
Sikwambii, umenuna.
Nimenuna wapi wakati ni furaha jamani?
Hapana, sikwambii umenuna.
Naomba uniambie basi. Niambie basi mpenzi.
Nina ujauzito.
Umesema?
Na ujauzito. Baby, mbona hivyo? Ni kama umenuna ghafla.
Kukupenda sasa basi yangu nafsi
Sikia. Huo ujauzito ni wa kwako. Mimi sihusiki kitu chochote.
Mbona umekasirika ghafla?
Naomba unisikilize. Nilishasema mimba ni ya kwako na wala sihusiki chochote.
Baby, wewe uliniambia nikibeba mimba utanioa.
Nani?
Si wewe hapo.
Una ushahidi?
Leo hii nimebeba ujauzito, mbona unaukataa?
Nishasema usinihusishe na kitu chochote. Mimi sihusiki.
Baby, usinifanyie hivyo. Mimi nakupenda na ndio maana nimeamua kufanya kubeba ujauzito wako.
Tena naomba uniachie. La sivyo nitakumamata makofi sasa hivi. Nishasema sihusiki na kitu chochote.
Baby,
Ni kitu gani usichokisikia na ni kitu gani ambacho hujaelewa?
Sina moyo wa chuma na moyo wa nyama, jua inauma. Kukupenda sasa basi yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafosi niumie. Kukupenda sasa basi yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafasi niumie.
Dadangu, mbona unalia?
Hapana mdogo wangu, hapa nilipo nina njaa, alafu mtoto anaumwa.
Basi shika hii, itakusaidia.
Asante mdogo wangu.
Zinanifanya mimi nilie, kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka. Kweli mapenzi ni kama kioo, kikianguka kinapasuka. Kukupenda sasa basi, yangu nafsi itulie, huenda labda na mikosi au nafasi.
Mimi nitafanyaje? Mtoto anaumwa. Baenjo hataki kumhudumia mtoto. Nyumbani nimeshafukuzwa.
Nyumba nilikuwa nimeipanga kodi imeisha. Mi nitafanyaje? E Mungu nisaidie.